Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Umependeza sana. Nani amekudesign?
Myself.
Oh yeah?
Yes.
Ah, unaweza ukawa designer next time. Unajua umependeza kinoma, yani like kuanzia juu sehemu bwana usinifanyie hivyo. Kuanzia juu mpaka chini, yani umependeza.
Asante na.
Imecost shilingi ngapi juu mpaka chini?
This dress imetokea Precious, then boots mume wangu ametoa Marekani. Yeah.
Hujamuuliza labda shilingi ngapi, milioni ngapi?
No, siwezi kusema, watu wengine wakajisikia vibaya.
Nice, hongera sana. Ulikuwa video vixen kwenye nyimbo ya Kwetu, alafu hatujakuona tena kwenye video. Umeacha kwa sababu ni mpenzi wa Rayvanny ama ni nini?
Yeah, naweza nikasema hivyo, but nimefanya video ya Kwetu cause nimemsaidia my baby daddy. That's all. Ndio maana sikuweza kutokea kwenye video nyingine yoyote, ni makubaliano yetu mimi na yeye. Yeah.
Na at that time mlikuwa tayari mmeshakuwa wapenzi.
Ndio, tulikuwa tayari tushakuwa wapenzi.
Kwa hiyo kwenye video nyingine
No, mimi mwenyewe ndo sitaki. Yeah.
So hata ikitokea watu wana mtonyo mrefu nini, hamna hiyo.
Labda mume wangu tu.
Tuliona pia ulienda Mbeya kwa ajili ya ubatizo wa mtoto wako, alafu kulikuwa kuna stories kwamba soon ndoa nini, lakini kulikuwa kuna stories nyingi kwamba wewe ni Muislamu, ni Mkristo. You ready to change?
Yes, I'm ready.
Hongera sana kwa hilo. I want to know pia kupitia ukurasa wako wa Instagram uli post picha yako ukiwa karibu na gari, alafu ukasema ndo kwanza miezi miwili bado, ikifika 9 ikoaje? Tunategemea mtoto wa pili ama nini?
No comments.
Lakini si yani ni kama uthibitisho kwamba unapata mtoto wa pili ndo the stuff.
No comments kama nilivyosema mwanzo.
Na ndoa lini? Kwa sababu pia mlianza kutease kitambo. Rayvanny tutamuuliza mbea soon soon.
Yeah, soon of course, kwa sababu hayo mambo ni mipango. Mimi na yeye tayari tuko pamoja, tuna mtoto, kwa hiyo ndoa ni kama party, sherehe. As long as mimi na yeye tunaishi vizuri, tunapendana, kwa hiyo mimi nachukulia ndoa ni kama party au sherehe. So tutafanya hiyo sherehe soon, yeah.
Na Mbeya pia ulienda kwa wazazi wanakufahamu.
Yeah, yani wote wananifahamu, wananijua vizuri tu.
Cha kumalizia, your boyfriend sasa hivi haonekani kuachia ngoma sana kama before, back to back nyingi. Je, kumuuliza baby, mbona umechill, mbona you're mute?
No, hiyo sasa ni mambo ya management yake. Yeah, nadhani wenyewe wanajua kwa nini iko hivyo, but hiyo nadhani management yake ndo wanaweza wakajibu hilo swali.
Na wewe una play part gani kwenye muziki wake?
Na akitunga, I mean akiandika wimbo wake then akinisikilizisha kama ni mzuri nitamwambia yeah baby this is nice. Kama amekosea nitamwambia you have to do this and this, bas hivyo.
Ulikuwa una urafiki sana na Mobetto before, tulikuwa mnapostiana nini, ana comment. Upo sasa hivi?
Yeah, upo. Alafu mimi na Mobetto, watu ningependa mjue kitu kimoja, rudisha kwanza. Mimi na Mobetto ni tunafahamiana kwa ajili ya kazi. Yeye anapenda fashion na mimi napenda fashion. So tumekutana kwa sababu ya kazi. Anafanya kazi nzuri na mimi napenda hivyo. Yeah.
Ametoa ngoma yake mpya pia umeisikia. What's your comment on kwenye ngoma yake?
Ni nzuri, amewa inspire wadada ambao ni Madam Hero ambao wanaishi peke yao bila waume, naweza kusema hivyo. So it's nice, nzuri. Yeah.
Na ulizipataje stories zile za Mobetto bwana? Sijui stories kama ameenda kuroga nini nini, ni mwanao kama ulivyosema ni mshikaji nini business, ulizipokeaje?
Hayo hayanihusu kwa kweli. Hayo hayanihusu.
Lakini as rafiki ulizipokeaje?
No, siwezi nikasema chochote kwa sababu ni maisha ya mtu. So siwezi nikasema kitu chochote.
Na wewe hujawahi kwenda kwa mganga Rayvanny Mobetto Saidi na nini?
No,
Vidudu vya hivi hamna.
no, siwezi nikafanya hicho kitu, siwezi.
Nice.
Inategemea kila mtu na anavyopenda yeye. So mimi kwa upande wangu hapana. Yeah, I don't.
Nini unafanya sana ili Rayvanny asiende mbali kabisa yani?
Naamini tunapendana. Yeah, inatosha.
Hongera pia kwa kupata mtoto wa pili, though hutaki kuniambia.
Nimesema no comment, siwezi kuongelea hilo swala tena.
Nice. Chochote cha kuambia marafiki zako, mashabiki zako, wewe mashabiki wa Rayvanny pia?
Nawapenda sana. Nawapenda sana, wamsupport mume wangu basi.
Asante sana. Pia wewe hodari eh?
Yeah, ni hodari ndio maana niko naye.
Asante.
Okay.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.